Taarifa kubwa jioni hii tunaambia kwamba mkuu wa NATO amesema kwamba NATO ingeweza kuisaidia zaidi Ukraini. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema katika mahojiano kwamba muungano huo wa kijeshi ungeliweza kujaribu kuzuia uvamizi wa Urusi mwaka wa 2022. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema katika mahojiano kwamba muungano huo wa kijeshi ungeliweza kujaribu kuzuia uvamizi wa Urusi mwaka wa 2022. Kiongozi huyo ambaye anamaliza muda wake wa kuiongoza jumuiya hiyo ameweka wazi kwamba NATO ilisita kufanya maamuzi ya kutoa silaha ambazo Ukraine iliomba kabla ya uvamizi kamili wa Urusi kwa kuhofia kwamba mvutano baina yao pamoja na Urusi ungeongezeka maradufu. Anasema katika mahojiano hayo yaliyochapishwa siku leo na gazeti la kila siku la Ujerumani la FAS Jenze, amesema kwa sasa nchi za NATO zinatoa msaada wa vifaa vya kijeshi kuisaidia Ukraini na kuzuia vita. Alipoulizwa kuhusu mwisho wa vita, kiongozi huyo alisema kwamba ikiwa Ukraini itashinda basi hatua hiyo itakuwa ni mafanikio katika meza ya mazungumzo pamoja na Urusi, lakini hilo litategemea nguvu za Ukraini katika uwanja wa mapambano. Na taarifa kutoka nchini China tunaambia China imeionya Ujerumani baada ya meli yake kupita Taiwani. China imesema kitendo cha meli za kivita za Ujerumani kupita katika eneo la ujia wa Taiwani ambalo linaungana na China pamoja na Taiwani kuna hatarisha usalama katika eneo hilo. Wanasema China kupitia kapteni wa jeshi la wanamaji la China Li Xing amesema leo hii Jumamosi kuwa tabia ya Ujerumani kupita katika eneo hilo kunatoa ishara mbaya katika masuala ya kiusalama na kwamba wanajeshi wa China wapo kwenye operesheni ya tahadhari na wako tayari kuchukua hatua dhidi ya kitisho chochote. Siku ya jana Ijumaa, meli ya kivita ya Ujerumani ilivuka katika eneo hilo la Taiwan kwa mara ya kwanza baada ya zaidi miaka 20 licha ya pingamizi kutoka katika serikali mjini Beijing. Meli hiyo ya kivita ya Ujerumani ilipita katika njia hiyo na inayoshindaniwa ikitoka Korea Kusini kuelekea Ufilipino. Uturuki inasema kwamba inachunguza kifo cha raia wake katika Ukingo wa Magharibi. Uturuki imeanzisha uchunguzi wake wenyewe kuhusu kisa cha kuuawa kwa mwanaharakati mwenye uraia wa Marekani pamoja na Uturuki. Mwanaharakati huyo aliuawa katika Ukingo wa Magharibi wiki iliyopita kwa kupigwa risasi. Mkasa huo ambao umetokea wakati wa maandamano ya kupinga makazi ya Israeli katika ukingo huo. Maafisa wa Israeli walikiri kwamba risasi ya vikosi vyao vilimpiga lakini bila ya kukusudia. Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa wamelaani tukio hilo na kutaka uchunguzi ufanyike mara moja. Mapema leo hii, wakati mwili wa marehemu ulipowasili nchini Uturuki, waziri wa sheria wa Uturuki alisema kwamba wameanzisha uchunguzi kubaini kilichohusika na kifo cha mwanadada huyo. Hayo ni kulingana na shirika la habari ambalo linamilikiwa na serikali ya taifa hilo. Wamesema kwamba kuwa Uturuki inapania kuishindikiza polisi ya kimataifa itoe waranti ya kukamatwa kwa wahusika wa mauaji hayo. Pale nchini Marekani, Biden pamoja na Starmer bado watakutana tena mjini Washington kujadili masuala ya Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer ameitembelea ikulu ya Marekani na kuzungumza na Rais wa Marekani Joe Biden kuhusu hatua ambazo zinafuata katika vita kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Starmer alisema kuwa awamu ambayo inafuata ya Ukraine katika mapigano yake anakwambia pamoja na Urusi inaweza kuwa ni muhimu zaidi, huku akiongeza kuwa kwa sasa yapo matukio mengi yaliyopo mbele yao pamoja na Marekani pia ikiwa inajiandaa kwa uchaguzi wa urais hapo baadaye mwaka huu. Lakini licha ya uvumi kwamba mkutano huo juu ya ongezeko la mabadiliko ya misimamo pamoja Marekani na Uingereza kuhusu Ukraine kutumia silaha zao za masafa marefu kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi, Marekani imeonyesha kutokubadili msimamo wake juu ya vita hivyo. Kwa upande mwingine, Urusi imeonya kuwa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu kutaitumbukiza NATO katika vita vya moja kwa moja na Urusi.
Katika bara letu la Afrika, Sudani Kusini wanasema kwamba wameahirisha uchaguzi mkuu hadi mwezi wa Disemba 2026. Rais Salva Kiir ametangaza kuongeza muda huo wa mpito kwa miaka 2 pamoja na kuahirisha uchaguzi ambao ulipangwa Disemba mwaka huu mpaka Disemba mwaka wa 2026. Serikali ya Sudani Kusini imesogeza mbele uchaguzi mkuu hadi mwezi Disemba mwaka wa 2026 kutokana na kile ofisi ya rais inachokisema kwamba ni changamoto mbalimbali za kiusalama ambazo zinaikabili nchi hiyo. Tangazo hilo limetolewa na ofisi hiyo kupitia mtandao wa Facebook ikisema kwamba rais wa nchi hiyo ametangaza kuongeza muda huo wa mpito kwa miaka 2 pamoja na kuahirisha uchaguzi ambao ulipangwa Disemba mwaka huu hadi Disemba 22, 2026. Sudani Kusini imekuwa katika aina fulani ya utulivu tangu makubaliano ya mwaka 2018 ambayo yalimaliza mzozo wa miaka 5 ambayo ilisababisha vifo vya maelfu ya raia, lakini vurugu kati ya jamii hasimu bado hutokea mara kwa mara. Kabla ya tangazo hilo kutolewa, Sudani Kusini ilikuwa inapanga kuchagua viongozi wa kurithi serikali ya mpito ya sasa ambayo inaongozwa na Salva Kiir pamoja na makamu wa kwanza Rais Riek Machar, ambao vikosi vyao vilipigana wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Katika michezo na burudani tunaambiwa Cole anapata ajira ya kudumu kama kocha ya England pale. Ashley Cole amepewa jukumu la kudumu kama mfukunzi au mkufunzi wa kitaifa katika chama cha soka. Katika michezo na burudani, Cole anapata ajira ya kudumu kama kocha wa England. Ashley Cole amepewa jukumu la kudumu kama mkufunzi wa kitaifa katika chama la soka. Beki huyo wa kushoto wa zamani wa Uingereza amekuwa akimuunga mkono meneja wake Lee akihudumu kama ni msaidizi katika timu ya wanaume ya Uingereza. Cole mwenye umri wa miaka 43 ambaye alichezea England mechi 107 amekuwa akichanganya jukumu hilo pamoja na jukumu lake kama mkufunzi wa timu ya daraja la kwanza huko Birmingham City. Wanasema beki huyu wa kushoto wa zamani wa Arsenal pamoja na Chelsea sasa atafanya kazi kwa karibu kabisa na wachezaji wa England na ataendelea kumuunga mkono Carsley kwa muda. Cole alijiunga na FA kwa muda mnamo Julai 2021 ili kumuunga mkono Carsley akiwa na vijana wa chini ya umri wa miaka 21 na walisaidia England kushinda ubingwa wa Ulaya katika kinyang'anyiro cha vijana wenye umri chini ya miaka 21 huko Georgia. Cole alichezea Three Lions kutoka 2001 hadi 2014 ikiwa na pamoja katika mashindano makubwa matano na alishinda mataji matatu ya ligi kuu katika maisha yake pamoja na ligi ya mabingwa mwaka wa 2012 akiwa na Chelsea. Cole alichezea Three Lions kutoka 2001 hadi 2014 ikiwa na pamoja katika mashindano makubwa matano na alishinda mataji matatu ya ligi kuu katika maisha yake pamoja na ligi ya mabingwa mwaka wa 2012 akiwa na Chelsea.